Unajua asili ya Simba na Yanga si wengi wanaoijua, lakini sisi wazee wa zamani tunajua asili ya Simba na Yanga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikwambie,
Nipe dondoo hizo.
kulikuwa na mashehe wawili hapa mjini, Shehe Mzinga wa Kariakoo na Shehe Idrisa wa Magomeni.
Ndio. Ile jina la Kongwe Mzinga ndo limetokea kwa Shehe Mzinga.
Ehe.
Historia hizo.
Unasikia? Sasa wale mashehe wawili wale walikuwa na vyuo vyao vya kidini ambapo walikuwa na wakati wa hafla ya Korani wanashindana wale chuo cha Shehe Mzinga na chuo cha na Shehe Idrisa.
Ndio. Ndio. Idrisa wa Kariakoo pale.
Shehe Mzinga wa Kariakoo, Idrisa wa Magomeni.
Ala.
Si Magomeni kuna mtaa pale unaitwa Idrisa.
Yeye mtaa Idrisa. Lakini Kariakoo kuna msikiti wa Idrisa.
Sawa sawa, hiyo tena usinini.
Eh.
Kuna Mchikichini Kariakoo na hapa pia tuko katika eneo la Mchikichini.
Ah.
Unasikia bwana?
Laki tatu msikitini eh.
Sasa imekwenda kwenda imekwenda kwenda mpaka ikawa wamekuja wale vijana wale wa vyuo kushindana kwenye mpira wa miguu.
Eh. Ndio.
Chuo cha Shehe Mzinga na chuo cha Mzee Idrisa.
Na chuo cha Sheikh Idris.
Wamekuja Korani kule wanashindana kweli, hawa wazuri hawa wazuri hawa wazuri.
Ndio.
Ikaja kwenye mpira sasa. Haya, twendeni kwenye mpira. Vijana wadogo hao wanashindana kwenye mpira, uelewa, anashinda huyu kesho, anashinda huyu kesho, anashinda huyu.
Ndio. Ndio.
Imekwenda hivyo hivyo, imekwenda hivyo mpaka wakubwa wakaingilia kati katika hizi timu mbili.
Ndio.
Ndio imeundwa hapo Simba na Yanga. Naona asili yake.
Wakubwa wakina nani sasa hapa?
Sasa nini kama vile timu ya watoto, alafu wanakuja wakubwa wanaingia 1 2 3 4 5, mwisho wanachukua wao wakubwa wale watoto wanakwenda nje.
Eh. Ndio.
Ndivyo ilivyotokea kwa timu ya Sheikh Idrisa na timu ya Sheikh Mzinga.
Ndio.
Mzinga wa Kariakoo na Sheikh Idrisa wa Magomeni.
Ndio.
Naona basi wakachukua wakubwa wakaingia, maana waliona wakikutana wale katika mpira, la mpira unakuwa mtamu kweli.
Ndio.
Naona basi ikabidi wazee sasa waanze kuingilia kati mmoja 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 mpaka timu sasa ikawa sio ya chuo, sasa timu zikawa za mjini.
Ndio.
Ndio hapo Yanga na Simba.
Kwa hiyo huyu wa Kariakoo akabaki kwa Msimbazi, wa Magomeni akasogea kwa Jangwani.
Ehe, sawa sawa. Magomeni akasogea kuja Jangwani pale. Na ilikuwa kule kule Magomeni kwa sababu tu na wenyewe wakaribiane karibiane na mji.
Ndio.
Najua ya hapo zamani Magomeni kule kote kulikuwa misitu tu kule, nyumba makuti, mpaka sasa hivi kuna Magomeni makuti pale.
Ndio, ndio.
Lakini sasa Yanga hao wakasema ngoja na wenyewe wasogee Kariakoo, ndio wakafika pale Jangwani pale. Lakini Sheikh Mzinga mwenyewe ndio typical kabisa, alikuwa Kariakoo, Msimbazi.
Msimbazi pale.
Ndio chanzo cha Simba. Sasa mpaka imekuja wakati nini hii Sunderland ambayo ndio Simba, wazungu wa Aga Khan wakawa wanaimezea mate hii.
Ndio. Hao sasa wana hela sasa.
Wakaichukua. Wakaichukua ile Sunderland, wakaichukua Aga Khan pale. Wazungu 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 wazungu. Ile timu sasa sio tena nini ni ya wazungu bwana, ile Sunderland wakaipa jina mpaka la kwao Uingereza, Sunderland.
Sunderland.
Hii bwana, wakati ule Sunderland walikuwa wanacheza mpira sana.
Ndio.
Sasa na wale na ile timu ambayo imeanzia kwenye chuo cha Sheikh Mzinga, basi wakaita Sunderland ile, Sunderland Sunderland.
Ndio.
Na wale kule wakasema wale wazungu, ngoja sisi tujiite wa Afrika, Young Africans.
Ndio.
Naona?
Kwa walitaka wajitofautishe na wenzao.
Sawa sawa, ilikuwa wajitofautisha na sisi wa Afrika na wale wazungu shauri yao na Sunderland yao.
Ndio.
Unaona hivyo?
Ndio.
Ndio asili ya Simba na Yanga. Lakini nikwambie kitu kingine ambacho nisisahau kuhusu mashindano haya ya klabu bingwa.
Ndio. Ndio.
Umeniuliza Simba na Yanga.
Ndio. Eh.
Naona kuna kitu hapa kinachezwa kwa watu tuliocheza mpira zamani na wenye akili. Kuna kitu. Kwa nini marefari wa Misri wachezeshe nini mechi ya Yanga na nani hawa na Mamelodi, alafu marefari wa Afrika Kusini wachezeshe mechi ya Simba na Ahly?
Mechi. Mamelodi. Wa Afrika Kusini. Na Ahly.
Hapa kuna mchezo unachezwa hapa.
Mchezo gani sasa?
Kwa sababu kama mimi nimeongoza mpira katika nchi hii, mikoa 8 niliyokaa nikifanya kazi, nimekuwa Aidha katibu au katibu na kocha.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Mikoa 8 katika nchi hiyo wameniamini kunipa ni majukumu, kwa sababu walijua mimi ni mchezaji bora wa mpira.
Ndio. Ndio.
Sasa timu zinazoingia katika robo fainali ni 8 tu.
Mm. Ndio.
Unaona?
Mm.
Tena mwaka huu sisi tumepunguza,
Tumefanya kuwa kama sita.
tumeingiza nchi mbili. Kwa hivyo ni almost kama nchi 7 sasa zimeingiza
Mm. Sio saba, zinakuwa sita.
6.
Eh. Kwa sababu mbili si zinatoka Tanzania.
Si ndio hivyo sasa, kwa sababu robo finali mnakwenda nchi 8.
Ah,
Nchi 8, 8 toa 1 zinakuwa 7.
inakuwa saba, nchi saba.
Kwa hivyo sisi sasa tumejifanya kama nchi mbili.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo wako marefari wengi katika Afrika hii, FIFA referees.
Mm. Mm.
Kwa nini hizi nchi 8 hizi zilizoingia katika quarter finals marefari wake wasichezeshe, wakachezesha hawa wengine?
Mm. Mm.
Kwa sababu Morocco hakuna timu, wapi Mauritania hakuna timu, huku Afrika Madagascar wapi hakuna timu.
Morocco hakuna timu. Mm. Ndio, Madagascar. Ndio.
Kwa nini marefari wao wasichezeshe, wawachague wachezaji ambao wawachague marefari ambao timu zao zimo katika kinyang'anyiro cha nini?
Mechi. Mm.
Hapo lazima kuna kitu hapo ambacho kinachezwa na CAF.
Mm. Mm.
Sawa na Tanzania wanakwenda kucheza na Kenya, marefari watoke Tanzania.
Yale yale.
Sasa pamoja na kwamba ni marefari ambao hawatakiwi kupendelea, lakini akilini inakuja tu hawa washinde, hawa washinde.
Mm. Na wewe pia ni mwamuzi ujue.
Naona bwana. Na mimi pia ni mwamuzi na nimewahi kuamua katika mashindano mbalimbali ninazofundisha timu zangu.
Eh. Eh. Eh.
Tunakwenda sehemu fulani referee hakuna, nashika mimi.
Mm.
Mimi sasa nilikuwa nafanya sasa nilikuwa nafanya hapa lazima tushinde.
Na wewe unasema eh.
Tunajipa heshima.
Eh.
Unaona kazi huko nje.
Eh. Kule nchini Misri. Wewe ni mkongwe ambaye unafahamu vingi sana katika mpira wa miguu. Nataka nikuulize moja ya kitu ambacho kinanitatiza mimi, na kwa nini Simba anastaki consistency katika hatua ya robo finali? Tatizo ni
Kama vile nilivyoongea kuhusu marefari.
ndio.
Wanajua Simba ni timu ya surprise.
Mhm.
Tukimruhusu huyu apite hapa atakwenda kufanya maajabu kule.
Mhm.
Sisi tunaotaka tutakuwa hatupati.
Ndio.
Kwa hivyo wanajaribu kwa namna mbinu gani na huku na huku ili Simba wastaki katika robo finali.
Ndio.
Najua huyu tukimpuruchua akienda nusu finali huyu
Mm.
kule mbele kule itakuwa shida. Ndio maana Simba wana stuck au wana stick katika robo finali.
Mm. Ndio. Kwa mara nyingi.
Lakini all ni all vile vile. Juzi naangalia mipira mingi tunaoangalia Simba, niseme hivi kwa wachezaji wa Simba.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa nini mchezaji hujifunzi makosa?
Ndio.
Unajua maana kujifunza makosa?
Ndio.
Umeshafanya kosa, kwa nini urudie kosa lile lile? Wachezaji zamani, mimi kwanza ni mwalimu wa mpira kama nilivyokuambia.
Mm.
Kuna kitu kinaitwa buoyancy. Hiyo katika science hiyo.
Buoyancy. Ndio.
Buoyancy yani kuelea.
Ndio.
Mchezaji wa Simba anaopata mpira katika nafasi nzuri, yani anatumia nguvu nyingi kuupiga mpira ili uende golini, badala yake unapaa juu.
Mm.
Buoyancy, kuelea. Ndege unajua ina tani 80, karibu gari 10 za tunazotembea nazo za mabasi, ndio uzito wa ndege.
Ndio. Lori. Mm. Ndio.
Lakini injini inainyanyua ile. Kwa nini? Kwa sababu inakimbia chini mpaka inakuwa hewani hewani.
Mm.
Pilot akinyanyua usukani wake, ndege hiyo inapaa.
Ndio.
Sasa na mpira vile vile ndani mle mna hewa.
Mm.
Sasa ukiupiga kwa nguvu sana utafuata hewa wenzake ambayo ni nyepesi.
Mm. Ndio.
Hapa chini kuna hewa nzito.
Ndio.
Kadri unavyozidi kwenda juu huko hewa inakuwa nyepesi.
Ndio.
Sasa ukiupiga mpira kwa nguvu sana ile
Wind direction itakuwa Mm.
kule kuelea kule utafuata mpira mwenzake kule, mpira utapaa juu.
Ndio.
Alafu ni juzi Nani wale walikuwa wananioji kuhusu uchawi katika mpira, nikawaambia uchawi upo.
Naam. Mm.
Sasa jini anaweza kakaa mlangoni pale, ukipiga kwa nguvu ana upaji kirahisi tu.
Mm. Ah ah.
Lakini ukipiga kwa taratibu anaona huu utadakwa na kipa, kumbe unaingia golini.
Eh. Ndio.
Sasa na wahusu kwanza, unapopiga mpira golini, mchezaji wanafundishwa na makocha, lakini wakifika uwanjani mle wafanyi.
Mm. Mm.
Lazima unapopiga mpira golini uiname mbele. Center of kichwa kitangulie mbele, alafu ndio unaopiga mpira wako.
Lazima kichwa kitangulie. Mm.
Center of gravity inakuwa chini, mpira utakwenda chini. Hata kupiga kwa nguvu namna gani, hautapaa juu ya goli.
Ndio. Ndio. Kama alichokuwa anakifanya Musa Piri.
Lakini mchezaji unapiga umesimama, mnapiga mpira kwa nguvu, center of gravity yako iko juu na mpira utapaa juu.
Unaenda juu.
Sijui nimfundishe nani mpira, mentalia kama Jesse John anavyosema wachezaji wa zamani jamani walikuwa wanacheza mpira.
Eh.
Nikimkumbuka huyu akina Mgodo akina nani, jamani nitalia mimi.
Eh. Eh.
Na mimi vile vile nitalia mimi, nimfundishe nani mpira?
Ndio. Mm.
Kila siku nawaambia penalty, lenga mstari wa goli, huwezi kukosa penalty.
Mstari wa goli upi sasa?
Si kuna mstari wa goli?
Eh.
Hatua 8 zile
Ndio. Za mwamba ule.
za miamba.
Eh.
Piga chini, usipige juu.
Ndio.
Kwa sababu goalkeeper mikono yake iko juu.
Ndio.
Na wewe unapeleka kule kule juu.
Ndio.
Si atadaka.
Mm.
Lakini hapa chini ana option mbili.
Mm.
Sijui nitumie mguu, sijui nianguke, sijui nifanye nini. Wakati anafikiri vile mpira umeshapita.
Ndio.
Kwa hivyo penalty hii ni mara ngapi sasa ma TV wanakuja kunioja hapa. Penalty unapiga mpira. Simba kule unabali Cairo wanakwenda kupigana penalty.
Ndio.
Piga mpira chini. Ukipiga mpira chini kipa unampa.
Ukisema anakwenda kupiga penalty it means kwamba mechi itakwenda kuisha sare ya 1-1.
Ndio. Kule Simba wanakwenda kushinda kule. 1-0 wanapigana penalty.
Mm.
Sasa penalty piga chini, usipige juu, usijui kwenye engo, sijui au makocha wanaokufundisha mpira penalty piga kwenye engo ile, kwenye engo ile, au sio makocha hao. Sisi tulio original tuliofundishwa ni makocha.
Mm.
Mpira unaopiga chini kwa sababu hiyo.
Ndio.
Kipa ana thinking time kwamba la, huu niutumie mguu au nitumie mikono au nilale nifanyeje.
Ndio.
Wakati anafikiri vile mpira umeshapita.
Washatia chuma.
Na mpira kama unaopeleka kwa 80 kilometers per hour speed ya mpira unapiga chini 80 kilometers ambayo ni kama maili 50 kwa saa.
Mm. Mm. Mm.
2 seconds mpira umeshatembea zile hatua 12.
Ndio.
You see? Lakini mtu anapiga penalty anapeleka juu. Si ndio maana umempa sifa ile
Mm.
nani ile Rod William, kwa sababu juu ana dive tu.
William. Ah.
Juu ana dive tu.
Ndio.
You see, kwa sababu mpira umekwenda juu.
Ah. Ah.
Peleka chini. Sio walikuwa wanamfunga mpaka ya kwenye tobo.
Ndio.
Peleka chini mpira. Sasa na hawa wachezaji wa Simba wanapopiga mpira golini wainame mbele, watafunga magoli mengi.
Mm. Ndio.
Magoli wanakosa, wanatengeneza nafasi, alafu wanakosa, wanapiga juu. Kweli mtu unaweza kwenda ndani ya boksi hatua 12, 16 unapeleka mpira juu, juu kweli.
Ndio. Mm.
Nguvu ya aina gani?
Ndio.
Wainame mbele, Simba watakwenda kushinda Cairo.
Simba watakwenda kushinda Cairo. Kabla sijauliza hili swali nataka nipate ufafanuzi. Kuna ugumu gani ama changamoto gani ngumu kwa Simba kukwamia hapa katika hatua ya robo finali? Unahisi ni ngumu sana?
Hiyo bwana, sababu mojawapo ni hii ya wachezaji kutokuwa watulivu, hasa wanapofika karibu na goli.
Mm-hmm.
Wachezaji mechi zote walizocheza
Takriban mechi zote walizocheza dhidi ya TP Mazembe, Kaizer Chiefs, Yanga, Wydad na Ahly.
zote, pahali pa kufunga goli 5 wanafunga goli 2, pahali pa kufunga goli 3 hawafungi kabisa, kwa sababu wachezaji kutokuwa kutulia, kutokujua kwamba mimi sasa niko wapi, eneo gani, kwa sababu mle mna maeneo matatu mle, defense, midfield na forward.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Jua kwamba sasa hivi mimi niko katika eneo gani.
Mm.
Hata wewe defender ukija katika eneo la mbele kule la forward, unatakiwa ucheze kama forward anavyotakiwa acheze.
Mm. Ndio.
Ukitaka kupiga golini uiname mbele.
Mm.
Lakini wengine unaona wanapiga mpira puu linakwenda juu kabisa.
Ndio.
Ni aibu ile kwa mchezaji uliyefundishwa mpira, yani unapaa juu kabisa huko kabisa, kweli si aibu?
Mm.
Mwalimu hakufundishi kweli kwamba unapopiga mpira golini uiname mbele?
Inama kidogo, ndio.
Lean forward, wazungu wanasema lean forward, mpira yako haipai juu.
Mm.
Mimi wakati nafundisha mpira vijana wangu wa Morogoro, Tulikuwa tunawafunga Simba na Yanga tunavyotaka hapa.
Mm. Ah.
Mpaka nikaambiwa ni mwenyekiti wa Yanga akanijia niwafundishe Yanga. Haki ya Mungu na Mtume. Lakini hawakujua kama mimi ni Simba.
Ndio.
Nikasema jamani mimi ni polisi. Akasema tutamwambia nani mkubwa wako utakuja Dar es Salaam hapo tufundishe mpira unaowafundisha Morogoro.
Ndio.
Unakuja hapa unatufunga, tukija sisi Morogoro unatufunga.
Ndio.
Tafadhali tafadhali uje ufundishe Yanga.
Kumbe umenyanyasa Simba na Yanga sana eh?
Ha? Kuanzia uchezaji wenyewe kuna mwandishi mmoja wa Malawi anaitwa Chris Ndakaba.
Eh. Eh.
Sijui yuko wapi.
Ndio.
Aliandika kwenye Daily News, Tanganyika Standard wakati ule.
Eh. Eh.
Akasema 2 penalties and the police beat Young Africans katika ligi tulicheza na Yanga.
Ndio. Mm.
Nikawafunga magoli mawili ya penalty.
Ndio.
Maana nawapiga chenga wote wananikwatua penalty.
Ndio.
Referee mzungu Hilton penalty.
Weka tuta.
Ile mbili nikawafunga. Lile gazeti nilimpa mtu alisome amelipoteza bwana. Nilikuwa nalo.
Ndio.
2 penalties and the police beat Young Africans.
Ndio.
Ni mimi nawapiga chenga, nawapiga chenga.
Ndio.
Wa mwisho ananikwatua penalty.
Tuta.
Kwa hivyo nikawafunga Yanga goli mbili.
Mm.
Tuliwafunga mbili. Polisi, wewe fikiri, timu ya polisi kila rudi pale.
Mm. Ndio.
Tumewafunga Yanga 2-1. Sunderland nao
Mm.
tukatoka nao draw 1-1.
Ndio.
Hawakutufunga.
Mm.
Unaona? Sasa mchezaji unatakiwa ujue kwamba uko eneo gani, namna unavyo nini piga mpira, unavyopasia mpira.
Mm.
Hasa kwenye goli. Mimi akina Mgunda nimewafundisha hawa.
Mm.
Approach to the runaway. Pilot anapotaka kutua anatakiwa awe mwangalifu kweli ili asende akalibamiza lindege chini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona? Tani 80 ile.
Ndio.
Sasa mimi nafundisha approach to the runaway, kwamba pilot anaambiwa awe mwangalifu kwenda kutua runaway ile ya ndege, awe mwangalifu, ama sivyo anakwenda kuligongesha.
Mm. Ndio. Ndio.
Sasa na wewe forward unapokwenda kukaribia goli uwe kama pilot, approach to the runaway, lazima uwe mwangalifu. Mpira wako adake kipa au afanye nini? Kwa sababu kipa si kazi yake mpira kudaka, mpigie adake sasa.
Ndio. Mm.
Sasa wewe unapeleka mpira juu, linakwenda kupita kama kwenye rugby, magoli ya rugby kweli?
Unarusha juu.
Mimi nilikuwa nawarusha kichura na wanini wachezaji wangu wa Morogoro wale.
Adhabu ya washambuliaji wako kama Mgunda amepitia adhabu hiyo?
Washambuliaji wangu akipiga juu, amepita adhabu hiyo. Anaruka kichura, ruka kichura, unapeleka mpira juu.
Ndio.
Kwani hii rugby hii sio rugby? Basi wachezaji wangu akipiga mpira golini, kipa kadaka, umeingia goli.
Ndio. Ndio.
Au labda umegonga mwamba umerudi.
Ndio.
Lakini hakuna mpira ulikuwa unakwenda juu, yani juu kweli juu, mtu uko ndani ya box unapeleka mpira juu kweli kweli.
Mm, mm, mm.
How come? Kwa nini utumie nguvu zote hizo?
Ndio.
Don't use all that force, kwa sababu mpira una hewa. Ukipiga kwa nguvu sana kama ndege yenye tani 80 inakwenda kwa kasi sana, mwisho inapaa juu.
Ndio.
Kwa hivyo na mpira hivyo hivyo, usiupige kwa nguvu sana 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 kupita kiasi. Mpira utapaa juu, kwa sababu mle ndani mna hewa, itaifuata hewa yenzake ambayo ni nyepesi, iko juu.
Ndio. Nini ambacho wanapaswa kufanya wachezaji wa Simba kuelekea mchezo wa marudiano ili kusahihisha makosa waliyofanya katika dimba la Benjamin Mkapa?
Walicheza vizuri siku ile, ni kwamba walisahau principle ya makocha wanavyowaambia wachezaji wao, msifungwe goli la mapema,
Mm. Ndio.
msifungwe goli la mapema, hakikisheni kwamba
La mapema. Nalinda.
mnalinda goli lenu 10 minutes 15 minutes za kwanza.
Hiyo ni principle hiyo.
Hiyo ni principle ya makocha wanawaambia wachezaji wao, msikubali kufungwa goli la mapema.
Ndio. Ndio.
Sasa siku ile walisahau wale Simba kama waliambiwa kwamba usikubali kufungwa goli la mapema, wakafunga goli la mapema dakika ya 4 tu, dakika ya 4.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa ile goli lilidumu mpaka mwisho, which means walikuwa na uwezo na wenyewe Simba kuweza kufunga goli.
Ndio.
Wame create nafasi nyingi. Simba uzuri wao wana create nafasi nyingi, lakini kuzitumia sasa ndio shida, kwamba wanapiga mipira ovyo.
Mm. Ndio.
Wanapiga mpira ovyo, wanamuogopa kipa asidake. Mpigie kipa, kwa sababu mpira ule una kilo moja yule.
Ndio.
Akidaka mara kwa mara kipa anachoka na yeye.
Ndio.
Mwisho unampita. Hiyo watu hawezi kujua hiyo.
Kipa anapodaka pale anachoka.
Mbinu hizo.
Mbinu hizo.
Ndio.
Lakini watu hawajui mikono itakuwa haiwezi kwenda kulia, haiwezi kwenda kushoto kwa sababu imechoka. Kwa sababu gani? Umempigia midaka. Sio umempigia mpira umepaa juu.
Ndio.
Kwa hivyo Simba wahakikishe wakienda Cairo, nafasi wanazopata mpira wasiupige kwa nguvu sana.
Ndio.
Wapige tu mpira wa saizi ambao utakwenda golini, kipa adake.
Nataka nimalizie na hili ambalo pengine linaweza likawa muhimu na pengine kauli yako hasa inaweza ikabeba malezi, inaweza ikabeba majukumu, inaweza ikabeba wito, lakini pia na ujumbe mkubwa kwa mashabiki. Imekuwa ni aghlabu sana hivi sasa kuweza kusema hili, lakini licha tuweze kusema ili watu waweze kupata bahati, lakini pia kupata faida. Timu ikifungwa mara nyingi sana lawama zinakwenda kwa uongozi, lakini pia timu ikishinda hazipelekwi sifa kwa viongozi, zinapelekwa kwa wachezaji. Hii kwa mashabiki ina tija ya kuweza kutupia lawama kwa viongozi, ama waachane na hili jambo, kwa sababu pengine linaweza likawa linaondoa concentration kwa viongozi ambao wana jukumu kubwa kuhakikisha timu yao inafanya vizuri.